Unibania bania. Nini sasa?
Mimi sijafurahia, maana nilikuwa nataka tuache kabisa huu mchezo.
Sasa mimi ndo tayari nishazoea. Nisipokupata nitampata nani tena? Ha? Mwenyewe.
Sina mmeo huyo.
Mume wangu anipi kama unavyonipa wewe. Kwa hapa roho yangu safi kabisa imesuzika. Usinione basi na wewe. Cheka basi. Cheka.
Fanya uende, sio umeshapata ulichokitaka.
Mimi nikikuangalia ndo nasikia raha. Kwani nilivyokuja nilikwambia kama nakuja? Si ulishtukia tu nishaingia ndani.
Shemeji, nenda basi.
Bwana Shem, mbona unanifukuza sasa? Kwa nini sasa unanifukuza? Hmm? Nakukera eh? Hmm? Usinione sasa. Smile basi. Smile basi na wewe.
Nenda bwana.
Basi poa. Bye. Ah.
Mtundu, mbona umekaa hapa alafu naona uko mwenyewe alafu naona leo umepooza kinoma yani. Una shida gani mdogo wangu?
Hamna, mimi niko fresh, mbona nimechill tu hapa.
Hamna brother, mimi nipo sawa, nimechili hapa. Unajua Mtundu, mimi ni kaka yako, sawa eh? Na hupaswi kunificha kitu chochote. Yaani kitu chochote ambacho kinaendelea hapa nyumbani hupaswi kunificha. Kwa sababu mimi na wewe mama mmoja baba mmoja. Tunafichana nini sasa? Mimi nakujua wewe mdogo wangu tangu uko mdogo. Mimi nimekuchambisha wewe. Sawa eh? Kwa hiyo nakujua jinsi ulivyo very well. Mdogo wangu wewe una shida. Una shida gani? Mimi ni kaka yako. Hebu niambie basi.
Wewe si unaona mwenyewe brother? Niko good tu mdogo wako. Si unaona mwenyewe?
Ukiacha na hii kazi ninayofanya mimi. Mimi ni mwanasaikolojia mbaya sana. Mbaya sana. Kwa unajua kumsoma mtu. Wewe una shida. Hebu niambie basi una shida gani?
Mimi niko fresh kaka. Nimeamua tu ni chill tu hapa. Kama mtu unajua kana upepo hapa. Hivyo tu yani. Upepo.
Jaribu basi kunielekeza ukweli mdogo wangu, sawa? Mimi naona hakuna haja ya kunificha kitu chochote. Eh? Sasa utanificha mpaka lini? Mimi nakaa na wewe hapa, matatizo yako utaenda kumwambia nani wewe? Eh? Ina maisha shida yoyote utakayokuwa nao mimi ndo ninakusaidia. Hebu jaribu basi kuniweka wazi. Wewe kuna kitu kinakusumbua.
Yaani kaka ni kweli kabisa ni sipo sawa. Yaani napitia wakati mgumu sana kaka. Kuhusu ule uchafu ambao nilikuwa nafanya mimi na shemeji. Nilishaacha. Tangia siku ile pale uliponishikia kisu. Lakini shemeji yangu bado hajaacha. Na kila siku anataka. Yaani imefika hatua mpaka mimi anaamua kunifanyia visa. Juzi amesema mimi ni mtu wa kumchungulia wakati alikuwa ananifosi. Yaani hapo mtu kutoka katika mvuta nikuvute. Yeye kutaka mimi isitoshe jana amemrudisha mdogo wake kwao. Alivyorudi tu mimi nilikuwa bafuni naoga. Kaingia bafuni bila kupiga hodi.
Kaniforce mpaka akapata alichokuwa anakitaka. Sasa mimi naogopa kakaangu. Itafika hatua wewe mimi ukinikuta naye sidhani kama utaamini mimi sina makosa. Yaani shemeji hataki kabisa kuacha. Na kila siku namuhimiza sitaki, sitaki. Napitia wakati mgumu kaka. Yaani nafika hatua natamani hata nirudi nyumbani nikuache na mke wangu.
Mtundu mdogo wangu, mimi nimekuelewa ulichokiongea. Sawa? Na mimi ni kaka yako na unapaswa kunisikiliza kile ninachokiongea mimi. Sawa? Huna haja ya kuondoka hapa nyumbani mdogo wangu, kwa sababu mimi ndio niliyokuleta hapa. Mimi nimekusikiliza vizuri tu, na yaani kumbe shemeji yako bado anaendelea na uchafu wake, na yeye ndio anakuforce wewe, si ndio?
Ndio ipo hivyo.
Sawa, mimi nitajaribu kuongea na shemeji yako vizuri. Nitaongea naye kiurefu zaidi, yaani nitaongea naye kiundani zaidi, ili tuliweke sawa hili jambo, kwa sababu mimi naona tunafanya yaani ni upumbavu ujue huu, yaani ujue huu ni ujinga ujue huu unaoendelea eh? Yaani ni upumbavu.
Tena mimi nikwambie kitu kaka. Naomba basi mimi nisije nikaa kwa sababu ya kuvunjika kwa ndoa yenu. Sio kama shemeji kwa sababu yangu mimi. Yaani kama inawezekana mimi nirudi tu nyumbani. Sidhani kama shemeji atakusumbua tena. Na labda nikuombe kitu, hebu jaribu kumpa muda shemeji. Please. Usije kaachana na shemeji kwa sababu yangu mimi. Please nakuomba.
Unajua mdogo wangu Mtundu, mimi sasa hivi nasimama kama baba. Sawa eh? Mimi nasimama kama baba na ndo kama kiongozi. Kwa hiyo huu ujinga unaoendelea mimi nikisema tu ni ukalie kalie tu kimya, aisee mimi nitaonekana mzembe sana katika jamii. Sasa mimi siwezi kuendelea kuzuia tu upumbavu unaendelea hapa. Kwa sababu mwanamke wangu mimi naona yani kashani dharau sasa. Unajua ni ananidharau sasa hivi. Yaani kumbe tena mdogo wake kaondoka, anaacha kunishirikisha mimi. Mbona wakati anamleta hapa aliniita na kunitambulisha, bwana huyu ni mdogo wangu nimemleta hapa atakuwa anakaa na mimi, nikamkaribisha vizuri. Kwa hiyo sasa hivi anamuondoa anamrudisha kwao, mimi anitaarifu. Hiyo ni dharau ya kwanza. Alafu yani hii situation ulioniambia hapa, mimi kuna kitu, yani kuna kitu najaribu kufikiria katika kichwa changu. Yani anaona kama wewe umeanzisha mazoea na mdogo wake. Kwa hiyo akaona yeye hatopata muda mwingi wa kukaa na wewe, kwa sababu wewe utakuwa na mdogo wake. Ndio maana akaamua kumtoa mdogo wake. Yaani hiyo issue ninahisi hivyo, yani mke wangu atakuwa na mawazo hayo. Sasa huo mimi ni upumbavu. Yaani siwezi kuvumilia, huo ni upumbavu. Maamuzi nitakayochukua mimi. Si unanielewa? Maamuzi nitakayochukua mimi najua mwenyewe. Yaani najua mwenyewe kabisa.
Kaka, usifanye maamuzi mabaya sasa kakaangu. Mimi nimekuomba basi. Na sitaki hata ajue kama mimi nimekwambia hivyo.
Yaani maamuzi nitakayochukua mimi nayajua mwenyewe. Yuko wapi kwanza ushemeji yako?
Nadhani atakuwa yupo nyuma na kuafua.
Ah, yupo nyuma nafua eh?
Ndio.
Sawa. Nakuja sasa hivi.
Ah, kaka, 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 kaka.
Niache! Wewe unanizuia kama nani? Mimi ni kaka yako. Heshima ifuate mkondo wako.
Mume wangu, mbona umerudi mapema kazini? Na kazi?
Za kazi wewe zinakusaidia nini? Za kazi wewe zinakusaidia nini? Hivi Nyepula, unataka mimi niongelee na nini? Eh? Unataka niongelee nini wewe ili unielewe? Mbona mke wangu wewe hutaki kunielewa kila kitu ninachokiongea? Eh?
Wewe vipi, mbona unafoka hivyo? Shida nini?
Na focus ndio eh? Unielewi? Utanielewa muda mfupi tu ujao. Humu ndani nani mwenye mamlaka?
Wewe.
Sasa kama unajua mimi ndo mwenye mamlaka humu ndani, mdogo wako Aisha yuko wapi?
Kwa kufoka kote huko kisa mdogo wangu nimemuondoa, si ndio? Kwa hiyo atakaendelea kubaki hapa ili afanye ujinga na mdogo wako.
Kwa hiyo mimi naongea, wewe unanipandishia sauti, si ndio? Yaani mimi naongea Nyepula, wewe unanipandishia sauti. Wewe una uwezo wa kunipandishia mimi sauti wewe? Eh? Mbona mke wangu urekebishiki wewe? Eh? Sasa basi, huo uchafu wako wote unaofanya, mdogo wangu ameshaniweka wazi. Na mdogo wangu sasa hivi anataka kuondoka kwa sababu yako wewe. Wewe ndio ulomtoa kijijini ukamleta hapa. Wewe ndio ulomtoa kule ukamleta hapa. Kule nimemtoa mimi na hapa nimemleta mimi na hapa ataondoka kwa ruksa yangu mimi. Sasa hivyo vimbwanga vyako unavyovifanya, huo upumbavu wako unaofanya, huo uchafu wako unaofanya, Nyepula, nimechoka. Na maana wewe umemtoa hapa mdogo wako umemrudisha kwenu baada ya kuona kwamba mdogo wangu mimi ana ukaribu naye. Kwa hiyo umeona sasa hivi ni bora umuondoe mdogo wako mradi wewe uwe free na mdogo wangu mimi, si ndio eh? Hivi Nyepula, unakosa nini kutoka kwangu mamangu eh? Unakosa nini kutoka kwangu mamangu eh? Mbona mimi nakupa kila kitu Nyepula eh? Mimi nakufanyia kila kitu, ni kitu gani unakosa? Basi kama kuna kitu unakosa basi niambie.
Kipo. Kipo Kwisa. Sasa kimoja, vipo vingi tu. Kwisa. Kwisa mimi mwenzako mimi siwezi kuishi na wewe kabisa. Kwanza unilizishi. Cha kwanza unilizishi Kwisa. Muda wote upo kazini ya mimi napata wapi muda kukaa nawe? Ukirudi usiku umechoka, mimi naishije? Kwisa vitu vingi tu kwako mimi nakosa. Bila mdogo wako mimi siwezi kukaa hapa kwako. Kwisa siwezi kuishi na wewe mimi. Kwisa unilizishi mimi. Mdogo wako kwanza nayaweza. Muda wote yupo na mimi. Ulitaka nikufuate kazini? Ulitaka nikufuate kazini na kuuliza? Eh? Mimi sio malaya. Mimi sio malaya mpaka nimsumbue mdogo wako Kwisa. Bila mtundu mimi siwezi kukaa hapa kwako, siwezi.
Basi mke wangu. Ina maana mimi ndo niko hivyo? Maana mke wangu mimi simridhishi. Sina muda na yeye. Haiwezekani.
Nini?
Samahani Fau. Kabla hatujaanza kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Kitu gani?
Ila samahani kama nitakuwa nakosea. Hivi tunavyofanyaga mimi na wewe, yani mimi nipoje yani? Nipo vipi yani kitandani?
Mbona upo fresh tu? Eh? Upo fresh? Kama wanaume wengine wanaposemaga rijali, na wewe ni mwanaume rijali. Kwa hiyo kila kipengele mimi naona upo fresh kabisa.
Namaanisha mimi nipo fresh kabisa.
Eh, upo fresh.
Mimi lijali yani.
Eh, yani kila kipengele umetimia.
Sasa Nyepula ana nini?
Kwa nini unauliza swali kama hilo?
Unajua Fau, mimi leo naona pasipo katika mudi kabisa. Yaani huko nyumbani kwangu nimetibuana na mke wangu vibaya mno.
Kwa sababu gani?
Eti mke wangu anadai, ananiambia kwamba mimi simridhishi, sijui sina muda na yeye, nikirudi nyumbani sijui namkwepa kwepa, sijui nafanya fanyia nini. Yaani kaongea sana. Na maneno yake anaongea sio kwamba anatania, anaongea mpaka analia. Sasa mpaka mimi nikaa najiuliza kwamba sasa mimi nina shida gani?
Sasa Kwisa, wewe unavyoona unamridhisha mkeo? Eh? Unavyoona wewe upo na muda na mkeo?
Wewe unaona ongea upumbavu gani?
Sasa wewe unavyoona una muda na mkeo? Eh? Unavyoona unamridhisha mkeo? Aya, sasa hivi uko wapi? Huyo mkeo unamridhisha saa ngapi? Na utakuwa na muda na mkeo saa ngapi? Hmm?
Wanawake ni mpo tofauti.
Sikiza nikwambie kitu. Kuna vitu hivyo viwili sisi wanawake tunavitaka kutoka kwa mwanaume. Cha kwanza ni huo muda, na cha pili anachohitaji yeye mke wako ni kumridhisha kitandani, sio vitu vingine. Usione pale sijui unaacha vya 10,000 vya 20,000 mezani ukajua au huyu mwanamke wangu analizika. Hicho kitu sahau. Sijui unanielewa hapo?
Sasa mimi pale ndo nyumbani kwangu na ile ni nyumba yangu. Mimi nazunguka kote, mwisho wa siku nitarudi pale kulala. Sasa
Ndio pale panaweza pakawa kwako, lakini kwako jina. Unaona mdogo wako kapatawala, yani kapatawala mpaka mkeo kamtawala. Unategemea nini? Aya, kwa mfano sasa hivi umetoka kazini umepitia kwangu. Unategemea mkeo unaenda kumridhisha saa ngapi? Unategemea mkeo unaenda kumridhisha saa ngapi? Huo muda kwenda kukaa na mkeo unapata saa ngapi? Wakati nguvu zote unaziacha hapa. Kwa mkeo kuna nguvu gani unayoipeleka? Na sio mimi peke yangu, una wanawake kibao huko barabarani. Kwa mkeo unakipeleka kipi? Si unapeleka hela baba? Nguvu zote tumechukua sisi. Tuache. Nini?
nimekuelewa ulichokiongea Fao. Ngoja nikaanze na mke wangu. Mke wangu, leo niko vizuri, yani nipo gudi gudi. Twende ndani. Twende ndani mke wangu, leo niko vizuri, niko sawa. Twende ndani. Leo vipi mke wangu?
Hello fresh.
Kweli? Basi ngoja mimi niwahi kazini alafu tutaonana baadaye.
Bwana, usiende. Kwani si ulishaenda asubuhi? Sasa hivi unaenda kufanya nini? Utaenda kesho. Alafu unajua nini? Yaani leo ndo nimeona kama kweli nina mwanaume humu ndani. Yaani kama kweli nimeolewa. Maana niko naishi kama vile ni mwanamke fulani ambaye sipati thamani yangu yani. Ila leo ndo nimeona kama kweli nina mume. Mwanaume. Mwanaume mtundu, yani mwanaume mtundu.
Mke wangu bwana una mambo.
Ndo nimeona leo.
Kwa kumbe mimi ni mtundu.
Yaani hilo jina la mtundu bora hata mama yako angekupa wewe, maana kuna wengine wanaforce majina alafu hawana lolote.
Shemeji, jiheshimu na maneno yako.
Kwani mimi hapa nimesema mtu jamani? Si nimeongea na wewe mume wangu. Sasa mdogo wako kilichomsimamisha nini hapa? Mimi jitu mengine bwana.
Sasa mke wangu, kwa hiyo leo umeenjoy.
Sana mume wangu, yaani leo ndo nimelizika mimi. Mimi yaani na kweli mume wangu sitamsumbua tena mdogo wako. Kama ukiwa unafanya hivi kila siku, mimi sitamsumbua tena mdogo wako.
Basi sawa mke wangu, kikubwa nishajua unachokitaka, nishajua michezo unayoitaka. Basi utafurahi tu.
Poa.
Basi ngoja mimi niwahi kazini, tutaonana baadaye.
Bwana.
Kwa yaani unataka turudi tena ndani?
Ndio, tutaenda kesho.
Basi sawa. Mtoe mdogo wako aende chumba kingine.
Sawa. Kwani yule si mdogo wako wewe? Mwambie wewe bwana.
Mtundu!
Mtundu. Samahani mdogo wangu.